Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya majira haya tena ambayo Mungu ametupa neema kuweza kusema na kufundishwa na Roho Mtakatifu vile yeye mwenyewe apendavyo na vile yeye mwenyewe atakavyo, sawasawa na maongozi yake na mapenzi yake yeye mwenyewe na hekima yake iliyo kuu sana. Katika siku ya leo, somo tulilo nalo inasema majibu yako yamefungwa katika maelekezo, ama majibu yako yameambatana na maelekezo. Kichwa kinasema majibu yako yamefungwa katika maelekezo, ama kwa namna nyingine tunasema majibu yako yameambatana na maelekezo. Nikushukuru wewe ambaye muda huu unatenga wakati wako kupata kusikiliza maneno haya ambayo Roho Mtakatifu yeye mwenyewe kwa rehema yake na huruma yake anatufundisha saa hii. Naam, katika maandiko matakatifu somo tulilo nalo ni katika kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Nitaanza kusoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, kwa mstari wa 4 tutatufuata kwa pamoja. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Jina la Bwana libarikiwe. Katika maandiko matakatifu, Biblia inatuonesha ya kwamba wakati ule Yesu Kristo yuko kwa ajili ya shughuli ya kulihubiri neno lake kwa mataifa, kulihubiri neno lake kwa watu wake. Namo alipokuwa kando ya bahari, alipokuwa kando ya ziwa, anatuambia ya kwamba yeye alipokuwa kando ya ziwa la Genesareti, yeye wasikilizaji na makutano wakimsonga sana, wakimsongazonga ya kwamba walisikie neno la Mungu. Ndipo alipoona sasa, akaona kuna vyombo viwili ambavyo viko wazi, yani kuna mitumbwi, kwa mfano kwetu tungesema ni mitumbwi miwili ambayo iko wazi, vyombo vya kuvulia samaki. Ndipo akachagua kuingia chombo kimojawapo, nayo Biblia inatuambia ndicho chake Simoni Petro. Na alipoingia akamtaka sasa Simoni Petro akipeleke mbali kidogo na pwani ili apate kulihubiri neno. Na wengi huwa wanasema ya kwamba lengo la kulipeleka mbali kidogo na pwani ni kwa ajili ya kutumia mwangwi ama kutumia mawimbi ya maji ili sauti yake kusikika vizuri, na pia kwa sababu ya makutano wengi kumzongazonga. Hivyo basi yeye alipokuwa akiendelea kulihubiri neno lake, alipoendelea kuwahubiria makutano, alipomaliza ndipo tunaona anamwambia sasa Simoni Petro ya kwamba tweka mpaka kilindini. Anawaambia watweke mpaka kilindini wakashushe nyavu zao. Kumbuka wakati huo Petro alikuwa amefanya kazi usiku kucha, hajapata kitu chochote, lakini anaambiwa kwenye mazingira ambayo kwa jinsi ya kawaida ni kama yanakataa, Ya kwamba inawezekanaje kama usiku kucha hatujapata kitu chochote, alafu muda huu tukatweka na samaki wakapatikana. Na kumbuka muda huo ambapo anamwambia haikuwa ni wakati wa usiku, kwa maana samaki kwa kawaida wavuvi wanajua samaki hupatikana wakati wa giza ama wakati wa usiku, lakini hapa anatuambia kwamba makutano wakimzonga kwa ajili ya kulisikiliza neno la Mungu. Maana yake ni majira ambayo kwa mazingira ya kawaida upatikanaji wa samaki sio wa kawaida, sio wa kuzoeleka, lakini ndio muda ule ule ambao Petro anaambiwa twekeni mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu. Petro anasita kidogo, anasema ya kwamba itakuwaje kama usiku kucha hatujapata kitu? Lakini jambo moja ambalo Petro analikazia, anasema kwa neno lako nitazishusha nyavu. Naam, maandiko yanasema katika mstari wa 6, walipozishusha nyavu zao wakapata samaki wengi sana, wakapata samaki wengi mno, hata nyavu zao zikaanza kukatika. Sasa mahali hapa maandiko yatufundisha nini? Kusudio la mahali hapa nini? Kwamba majibu ya mtu, majibu yako yamefungamanishwa na maelekezo yako, maelekezo fulani katika majibu ambayo unayatazamia ya kwamba nitapata majibu fulani, ya kwamba nitapata matokeo fulani, yamefungamanishwa na maelekezo. Sasa yako maelekezo, inawezekana mtu akamwomba Mungu kwa muda mzuri kabisa, lakini huwa kuna kuja maelekezo ya kwamba tenda jambo fulani, ama fanya jambo fulani, ama acha jambo fulani, ama fanya vyovyote vile ambavyo sauti inakuelekeza, sauti ya Mungu inakuelekeza kutenda. Na sauti, na kuna majira ambapo maelekezo yanaweza kuja, lakini mazingira yanakataa kabisa kwa jinsi ya kibinadamu. Kumbuka mtumishi Naamani, yeye Naamani katika kitabu kile cha Wafalme, katika Wafalme wa Pili sura ya 5 na mstari wa 11, yeye anaonesha ya kwamba mfalme Naamani, yeye Naamani alipoelekezwa kwenda kwa Elisha ya kwamba akaponywe ukoma wake. Sasa alipofika akapewa maelekezo yale yale ya kwamba nenda kajichovye katika mto mara 7. Lakini baada ya kupata jibu lile, mazingira ya kawaida yakamkataa, mazingira ya jinsi ya kawaida yakakataa. Maandiko yanasema, lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. 12 anamalizia, je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Sasa Naamani anaondoka kwa hasira kwa sababu majibu aliyotegemea kutoka kwa Elisha yamekuwa ni tofauti na jinsi vile alivyotegemea kutokea mwanzo. Kwa hiyo kuna wakati maelekezo yanaweza kuja, mazingira yanakukatalia. Yamkini unaomba kwa habari ya uchumi kukaa vizuri, lakini wakati unapoomba kwenye uchumi kukaa vizuri, unapata maelekezo ambayo mazingira ya kawaida yanakukatalia, lakini ni maelekezo ya Mungu. Kwa unachopaswa kufanya ni kuweka imani kama Petro anavyosema, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Haupaswi kuweka kizuizi, haupaswi kuweka wasiwasi. Wewe tenda, kwa kuwa tu ni maelekezo ya Mungu, unapaswa kuyatimiza, unapaswa kuyatenda. Kwa jinsi ya kawaida, mazingira ya kawaida huwa yanakataa Kabisa ya kwamba hapa hapawezekani, lakini kwa kuwa Mungu amesema unapaswa kutenda, na hapo ndipo kuna mafanikio. Lakini jambo la kulizingatia ni kwamba ni lazima uweke imani thabiti ya kwamba kwa hili, kwa neno la Bwana ninakwenda kufanya jambo fulani, kwa neno la Bwana nakwenda kufanya jambo fulani. Unaweza ukawa umeomba jambo lolote katika namna yoyote ile kwenye maisha, lakini kumbuka yako maelekezo ambayo huwa yanatolewa ili kuweza kutimiliza ama kufanikisha jambo ambalo Mungu amekufanikishia na amekuelekezea yeye mwenyewe kulitenda. Na jambo jingine, jambo la kwanza ni kuweka imani, na jambo jingine ni kukubali kutumika, ni kukubali Kristo akae ndani yako na akutumie. Jambo ambalo Petro anapata neema mahali hapa ni kutumiwa chombo chake kwa ajili ya kuhubiria Injili. Chombo cha Petro kinatumiwa kwa ajili ya kuhubiria Injili, na baada ya kutimilizwa ndipo anaambiwa sasa aende kilindini akashushe nyavu zake, na anaenda anapata samaki wengi mno, hata nyavu zinakatika. Kwa hiyo la pili ni kukubali kutumiwa na Mungu, ni kukubali Kristo Yesu ayaathiri maisha yako, akae ndani yako kwa wingi sana. Tabia za Kristo, tabia zako zimlingane Kristo Yesu. Ukubali kutumika katika viwango vya Mungu, ukubali wakati ufaao na usiofaa kutumika kwa ajili ya kumzalia Mungu matunda na kumzalia Yesu matunda. Hapo ndipo ambapo utapata utimilifu wa majibu yako, hata kama mazingira yamekataa kwa jinsi gani, lakini unapojidhabihu na kujiachilia ya kwamba Kristo Yesu akutumie vile atakavyo, Kristo Yesu atumie mali ulizonazo, atumie kitu ulichonacho, utumie ulichonacho kumtolea Bwana, kufanya kazi ya Mungu kwa moyo wa kupenda kabisa. Hapo Kristo Yesu, hapo Mungu wa neema atakuzidisha sana, atakuzidisha sana isivyo kawaida. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kawa ameomba ya kwamba mimi ninaona ugonjwa wangu unanisumbua, jambo fulani haliko sawa, jambo lile haliko sawa, yamkini kwenye familia yako matatizo na namna yote ile ambayo unaona ni mzigo, yamkini mzigo wa dhambi na mambo mengine yote ambayo unahisi yanakusumbua. Sasa katika utimilizwaji na upataji wa mafanikio na neema katika hayo, jambo ambalo unapaswa kufanya ni kukubali Kristo akae ndani yako. Kama bado hujampokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yaani hujaokoka, ni muda wa kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwanza kabisa, yeye atakuondolea mizigo yote. Aaminie na kubatizwa, yeye ataokoka. Kwa hiyo unapompokea Yesu, unapomkabidhi maisha yako, unaporuhusu akae ndani yako, yeye anakubebea mizigo yote. Kwa kupiga kwake sisi tumepona. Kwa hiyo ni lazima ukubali Kristo Yesu akae ndani yako kwa wingi. Mruhusu Yesu kama bado hujaokoka, bado hujampokea Yesu, ni wakati wa kukubali Kristo Yesu akae ndani yako, na mzigo ule wowote ulionao, uwe ni mzigo wa magonjwa, uwe ni mzigo wa magomvi, kutokuwa na umoja na namna yoyote ile ambayo unahisi ni mzigo, mzigo wa dhambi wa yoyote, ni inamhitaji Kristo Yesu mwenyewe, ndiye ambaye anaweza kurekebisha kila jambo, kwa maana kwa jinsi yetu kamili hatuwezi. Kwa hiyo jambo la pili na la msingi ni kuruhusu Kristo Yesu atumie, akae ndani yako na akutumie. Alipotumia chombo cha Petro, ndipo Petro anapata neema na anaenda kutweka kilindini, naye anapata samaki wengi mno. Kwa hiyo ruhusu Yesu Kristo ayatawale maisha yako, akutumie sawasawa na mapenzi yake. Naam, katika hayo ndipo utapata fanaka zilizo nyingi katika mwili, katika maisha ya duniani na zaidi uzima wa milele. Maana kuna mahali Petro anamwambia Yesu Kristo Bwana wetu, Ya kwamba ye, tumeacha majumba, tumeacha familia, tumeacha mashamba, tutapata nini? Anawaambia ya kwamba atapata mara 100 duniani, alafu kisha uzima wa milele. Kwa hiyo ili kupata fanaka katika majibu katika jambo lolote unalohisi ni gumu, ni kuruhusu Kristo Yesu ayatumie maisha yetu, ayaathiri maisha yetu, akae ndani yetu na kututumia na kukubali kutumika, kuwa na moyo wa uradhi wa kutumika. Katika Timotheo anamwambia ya kwamba, Timotheo wa pili ile 4:2 anamwambia ya kwamba uwe tayari wakati ufao na usiofaa. Kwa hiyo ni kukubali kutumiwa na Yesu Kristo. Kristo Yesu atumie miili yetu itumike kumfaidia yeye mwenyewe, mali zetu zitumike kumfaidia huyu Yesu. Kama bado hujampokea Yesu, ni wakati wa kujidhabihu na kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo kuna usalama wa kila jambo ambalo unahitaji nalo, wa kila jambo ambalo unaona ni gumu, katika kila jambo ambalo unaona yamkini mazingira yanakataa katika ufanikishwaji wake. Unaona katika kila jambo ambalo unahisi ni mzigo juu yako, unachopaswa kufanya ni kumpokea Yesu na kumruhusu yeye akutumie, na kwa hivyo utakuwa katika kufanikiwa sana, utakuwa katika njia zile ambazo Mungu mwenyewe anahitaji watoto wake wakapate kukaa katika hizo na kufanikiwa katika wingi. Lakini msingi mkuu ni kuwa katika utakatifu na kumruhusu Yesu Kristo akutumie zaidi, akutumie sana. Ruhusu chombo chako kitumiwe na Yesu, ruhusu mwili utumiwe na Yesu, nguvu zako zitumiwe na Yesu, akili yako itumike kwa Yesu. Yeye utapata mara nyingi zaidi, utapata mara nyingi zaidi, hata kama mazingira yamekukatalia, hata kama mazingira sio rafiki. Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako kusikiliza. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nawe nyakati zote, sasa na hata milele. Enenda katika ujasiri wote, enenda kwa moyo wa uradhi na wa uyari wa kuruhusu Kristo Yesu akae ndani yako na kukutumia kwa viwango vile ambavyo yeye mwenyewe anavihitaji. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.